Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baleke kupost katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale akisema goodbye Tanzania akiwa amekwea pipa. Sasa hii kidogo ikaleta hali ya sintofahamu kwa mashabiki wa Simba. Hebu kwanza liweke wazi hili, unatuhabarisha nini kuhusiana na hili? Hii goodbye ni aina gani hii?
Ya, kusema ukweli hata mimi nilishtuka kuona ile goodbye, nikashtuka na nikashtuka nikasema tume mbona kama tunajenga nyumba huku inabomoka.
Maana ni goodbye.
Ikabidi niulizie kutoka ofisini, bana, inakuwaje, mbona Jean Baleke anakula nyoya? Wakanambia kwamba Jean Baleke juzi Alhamis walikwenda ubalozini kwa ajili ya kuchukua visa ya kuelekea Uturuki. Ikabainika ya kwamba passport yake imekaribia kujaa, yaani ilibaki ukurasa mmoja. Sasa kwenye masuala mazima ya kisafari safari za international hawawezi kukuwekea visa, kukubandikia visa ukiwa umebakisha ukurasa mmoja kwenye hati yako ya kusafiria. Kwa hiyo kilichoamriwa pale, Jean Baleke asafiri aelekee nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kurenew passport yake. Kwa hiyo ameondoka jana, ameelekea zake Kongo kwa ajili ya kwenda kufuatilia passport yake, na ndio maana wakati anaondoka akasema goodbye Tanzania. Kwa nini goodbye Tanzania? Kwa sababu tangu ligi imemalizika Jean Baleke hakuondoka nyumbani kwao, alibaki Tanzania anaendelea kula nchi. Sasa ameondoka hii juzi, na ndio maana akaaga goodbye Tanzania, lakini anakwenda kushughulikia passport yake. Akishaipata atajiunga na timu kule Uturuki kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo wanasimba wote ambao wamepata taharuki kupitia Wasafi FM ni wathibitishie na kuwahakikishia kwamba Jean Baleke yupo sana Simba. Jean Baleke amesaini kandarasi ya miaka 2 na ametumikia miezi 5 pekee, bado ana mwaka mmoja na miezi 7 ya kudumu na kufunga magoli mengi Simba Sports Club.
Kwa hivyo tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale, na watu wengi walifurahi Jean Baleke kuaga. Tuwaambie tu ya kwamba hawajaelewa vizuri, Baleke haondoki. Baleke anakwenda kushughulikia mipango yake, alafu arudi aje aendelee na kazi. Baleke ana kazi maalum tarehe 10 Tanga na tarehe 13 Tanga hapo hapo kwenye nusu fainali ya ngao ya hisani na fainali ya ngao ya hisani.
Ngao ya hisani mnakutana na Singida Fountain Gate.
Yaani sisi tayari tumeshacheza fainali ya ngao ya hisani na tuna asilimia kubwa ya tayari tumeshachukua kombe. Singida ni timu ngumu, tunaiheshimu, lakini we are Simba Sports Club. Na kama haitoshi, Ahmed Abdallah, ni kuambie tu kwamba msimu huu tumedhamiria makubwa kweli kweli. Hatuna tunachokihitaji msimu huu zaidi ya heshima yetu, na heshima ya Simba ni mataji, na mataji yanaanza kwenye ngao ya hisani. Tunaanza na ngao ya hisani insha Allah. Singida tutampelekea pumzi ya moto. Tukitoka hapo, kati ya Azam ama Yanga, yoyote anayetaka tukutane fainali, wakiweza watengeneze combine, tukutane fainali Mkwakwani, tumgonge mtu, tuchukue ngao yetu ya hisani. Baada ya hapo turejee nyumbani, turejee Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi sasa ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na kwa aina ya usajili ambao tumeufanya, sioni timu yoyote Tanzania hii kutusumbua. Yaani huyo beki wa kumkaba Onana anatoka wapi? Huyo mtu wa kumzia Kramo anatoka wapi? Huyo mtu wa kufunga mbele ya Vincent Kompany anatoka wapi? Yaani nikwambie pia kwamba shughuli hii kwa Simba Sports Club ni suala la muda tu.
Ahmed, kwa dakika moja tu, neno la shukrani kwa Josh Ochieng Onyango.
Josh Ochieng Onyango, nusu mtu nusu chuma, amefanya kazi kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Mimi binafsi kama Ahmed Ally, Josh Ochieng Onyango ni aina ya wachezaji ambao nawapenda. Kwanza beki, yani ile kulialia, Josh Ochieng hana hiyo. Josh ni mtu kazi kweli kweli, aumwe atacheza, ana mudi atacheza. Josh Ochieng Onyango ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa, ni mchezaji ambaye hana excuse, yani hana dharura dharura za hovyo. Ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Kama Simba tunampongeza na kumshukuru kweli kweli.
Mahitaji ya kiufundi ndiyo ambayo yametulazimisha Simba Sports Club tumtafutie sehemu nyingine ya kwenda ku practice kiwango chake, na mimi naamini huku aliko atakwenda kuwasaidia pakubwa, na tunamtakia kila la heri, na bado tunasisitiza kwamba ni mchezaji wetu kwa kipindi hiki cha mkataba wake mwaka mmoja, yuko Singida Fountain Gate FC kwa mkopo, aje atufanyie kazi Simba Sports Club.
Kwa hiyo Ahmed Ali kesho saa 7 mchana.
Saa 7 kamili mchana, Ahmed Abdallah, tunashusha mashine nyingine, na huyu anakuwa ni mchezaji wa tatu kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Tayari tumemshusha Onana ambaye anacheza eneo la mbele, tumemshusha Kramo ambaye anacheza eneo la mbele. Sasa tunahitaji kurekebisha nyuma. Kwa hiyo kesho itakuwa ni zamu ya wachezaji ambao wanacheza eneo la nyuma. Wanasimba wakae sasa kwa shauku kubwa kusubiri chuma ya kesho. Na nikwambie tu mchezaji ambaye tunamshusha kesho, kama umewahi kusikia Tanzania hii kuna beki bora, basi huyo ni beki bora mara milioni 10 ya huyo beki bora ambaye umewahi kumsikia hapa Tanzania. Ndio maana nakwambia, yani kuna wakati anakuja kama John Terry, kuna wakati anakuja kama Vincent Kompany, yani ni mchanganyiko wa watu wengi mahiri,
Hii hatari sasa hii.
na ni hatari kubwa. Msimu ujao ni kuhakikishie pia kwamba tutakuwa tuko imara kwenye kila idara. Usajili wetu ambao tumeufanya safari hii, kwanza ni usajili wa kihistoria kwa sababu umehusisha watu wengi. Kwanza umehusisha management ya Simba Sports Club, lakini vile vile umehusisha bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini kwa kipekee kabisa imehusisha mtaalam kwa maana ya scout. Unajua yule Dalda tumemtangaza juzi kwamba ni chief scout wa Simba, lakini kiasili tulianza kufanya naye kazi muda mrefu kama consultant. Kwa hiyo wachezaji wengi hapa yeye ametoa mapendekezo yao namna ya kusajili. Kwa hiyo tunawasajili kitaalam, lakini kwa upekee kabisa mwalimu Robertinho ameshiriki usajili huu kwa 100%, na ndio maana unaona wachezaji tunaowasajili ni wale ambao mwalimu amewahi kuwaona kwa macho yake mwenyewe. Kwa mfano kama Onana, Willy Essomba Onana aliwahi kucheza Rayon Sports ya Rwanda pamoja na Vipers ya Uganda kwenye mechi ya kirafiki. Mwalimu Robertinho alimuona Onana kwa macho yake akavutiwa naye, akawaambia Vipers, msajilini Onana atatusaidia. Lakini Vipers maskini ya Mungu hawakuwa na hela, wakamshindwa. Kwa hiyo mwalimu akawa anatembea na hilo jina na anamfuatilia, na hatimaye akaleta jina Simba Sports Club, na sisi tukamwangalia mchezaji kacheza nusu msimu tu hivi kafunga magoli 16, amekuwa MVP, amekuwa top scorer. Huyu ni mchezaji wa hatari sana. Akija kukutana na kina MVP wenzio akina Ntibanzonki za huku atatufanyia kazi yetu. Kwa hiyo tukamchukua. Kwa usajili wetu kwa 100%, mwalimu Robertinho amehusika kwa kiasi kikubwa sana na yeye kutoa mapendekezo yake.
Sawa sawa. Ahmed Ali bwana, leo kulizuka taharuki. Hii ni baada ya mshambuliaji wenu Jean Othos Baleke kupost katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale akisema goodbye Tanzania akiwa amekwea pipa.
Ndio.
Sasa hii kidogo ikaleta hali ya sintofahamu kwa mashabiki wa Simba. Hebu kwanza liweke wazi hili, unatuhabarisha nini kuhusiana na hili? Hii goodbye ni aina gani hii?
Ya, kusema ukweli hata mimi nilishtuka kuona ile goodbye, nikashtuka na nikashtuka nikasema tume, mbona kama tunajenga nyumba huku inabomoka?
Maana ni goodbye.
Ikabidi niulizie kutoka ofisini, bana, inakuwaje, mbona Jean Baleke anakula nyoya? Wakanambia kwamba Jean Baleke juzi Alhamis walikwenda ubalozini kwa ajili ya kuchukua visa ya kuelekea Uturuki. Ikabainika ya kwamba passport yake imekaribia kujaa, yaani ilibaki ukurasa mmoja. Sasa kwenye masuala mazima ya kisafari safari za international hawawezi kukuwekea visa, kukubandikia visa ukiwa umebakisha ukurasa mmoja kwenye hati yako ya kusafiria. Kwa hiyo kilichoamriwa pale, Jean Baleke asafiri aelekee nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kurenew passport yake. Kwa hiyo ameondoka jana, ameelekea zake Kongo kwa ajili ya kwenda kufuatilia passport yake, na ndio maana wakati anaondoka akasema goodbye Tanzania. Kwa nini goodbye Tanzania? Kwa sababu tangu ligi imemalizika Jean Baleke hakuondoka nyumbani kwao, alibaki Tanzania, anaendelea kula nchi. Sasa ameondoka hii juzi, Na ndio maana akaaga goodbye Tanzania, lakini anakwenda kushughulikia passport yake. Akishaipata atajiunga na timu kule Uturuki kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo wanasimba wote ambao wamepata taharuki kupitia Wasafi FM ni wathibitishie na kuwahakikishia kwamba Jean Baleke yupo sana Simba. Jean Baleke amesaini kandarasi ya miaka 2 na ametumikia miezi 5 pekee, bado ana mwaka mmoja na miezi 7 ya kudumu na kufunga magoli mengi Simba Sports Club.
Kwa hivyo tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale, na watu wengi walifurahi Jean Baleke kuaga. Tuwaambie tu ya kwamba hawajaelewa vizuri, Baleke haondoki. Baleke anakwenda kushughulikia mipango yake, alafu arudi aje aendelee na kazi. Baleke ana kazi maalum tarehe 10 Tanga na tarehe 13 Tanga hapo hapo kwenye nusu fainali ya ngao ya hisani na fainali ya ngao ya hisani.
Ngao ya hisani mnakutana na Singida Fountain Gate.
Yaani sisi tayari tumeshacheza fainali ya ngao ya hisani na tuna asilimia kubwa ya tayari tumeshachukua kombe. Singida ni timu ngumu, tunaiheshimu, lakini we are Simba Sports Club. Na kama haitoshi, Ahmed Abdallah, nikwambie tu kwamba msimu huu tumedhamiria makubwa kweli kweli. Hatuna tunachokihitaji msimu huu zaidi ya heshima yetu, na heshima ya Simba ni mataji, na mataji yanaanza kwenye ngao ya hisani. Tunaanza na ngao ya hisani insha Allah. Singida tutampelekea pumzi ya moto. Tukitoka hapo, kati ya Azam ama Yanga, yeyote anayetaka tukutane fainali, wakiweza watengeneze combine, tukutane fainali Mkwakwani, tumgonge mtu, tuchukue ngao yetu ya hisani. Baada ya hapo turejee nyumbani, turejee Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi sasa ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na kwa aina ya usajili ambao tumeufanya, sioni timu yoyote Tanzania hii kutusumbua. Yaani huyo beki wa kumkaba Onana anatoka wapi? Huyo mtu wa kumzia Kramo anatoka wapi? Huyo mtu wa kufunga mbele ya Vincent Kompany anatoka wapi? Yaani nikwambie pia kwamba shughuli hii kwa Simba Sports Club ni suala la muda tu.
Ahmed, kwa dakika moja tu neno la shukrani kwa Josh Ochieng Onyango.
Josh Ochieng Onyango, nusu mtu nusu chuma, amefanya kazi kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Mimi binafsi kama Ahmed Ally, Josh Ochieng Onyango ni aina ya wachezaji ambao nawapenda. Kwanza yani ile kulialia Josh Ochieng hana hiyo. Josh ni mtu kazi kweli kweli, aumwe atacheza, ana mudi atacheza. Josh Ochieng Onyango ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa, ni mchezaji ambaye hana excuse, yani hana dharura za hovyo. Ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Kama Simba tunampongeza na kumshukuru kweli kweli. Mahitaji ya kiufundi ndiyo ambayo yametulazimisha Simba Sports Club tumtafutie sehemu nyingine ya kwenda ku practice kiwango chake, na mimi naamini huku aliko atakwenda kuwasaidia pakubwa, na tunamtakia kila la heri, na bado tunasisitiza kwamba ni mchezaji wetu kwa kipindi hiki cha mkataba wake mwaka mmoja, yuko Singida Fountain Gate FC kwa mkopo.
Ahmed, tukutane saa 7 kesho.
Saa 7.